Bila shaka uko vyema, karibu na kualika hapa katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Makamu mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya TFF Wakili Benjamin Kalume ametangaza matokeo ya usaili kwa wagombea wa TFF wa nafasi ya ujumbe wa kamati ya utendaji pamoja na nafasi ya urais. Katika usahili ambao uliofanyika kwa upande wa nafasi ya urais, mgombea Wallace Karia amefanikiwa kupita, huku Hawa Mniga na Evans Mgeusa wakishindwa kutokana na changamoto ya uzoefu kama kanuni za uchaguzi zilivyokuwa zikielekeza.
Kwa nafasi ya rais, kamati iliweza kumtaini Hawa Mniga, na baada ya kupitia nyaraka zake na maelezo yake, kamati ikaona kwamba hajakidhi vile vigezo ambavyo vimeainishwa kwa kanuni namba 9 kanuni ndogo ya 3 ukisoma pamoja na kanuni ya 6, kanuni namba 9 kanuni ndogo ya 6 zinasomwa kwa pamoja kwamba uzoefu ulisababisha Hawa Mniga kuto kuweza kupita kwa hatua inayofuata. Kwa ndugu Wallace Karia, kutokana na usaili ule ni kwamba aliweza kukidhi vigezo vyote ambavyo viliainishwa kwenye kanuni. Hivyo kamati imeona anapita kwa hatua inayofuata.
Ni wakili Benjamin Kalume, makamu mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya TFF. Lakini zikiwa zimesalia siku 4 pekee kuelekea kwenye mtanange wa watani wa jadi Simba na Yanga ambao utapigwa Julai 3 kunako uwanja wa Benjamin Mkapa. Nikufahamishe kwamba mashabiki wa timu hizo maeneo ya Kariakoo yenyewe wameendeleza tambo na majigambo, huku kila mmoja akiamini timu yake itafanya vyema siku hiyo kutokana na ubora wa kikosi alicho nacho. Mwandishi wetu Timzo Kalugira yametembelea katika moja ya kijiwe.
Hello, hii ni dabi ya wana Kariakoo na namaanisha hapa mimi nilipo ni Kariakoo. Nikisema kwamba kushoto kwangu hapo ndo maeneo ya makao makuu ya klabu ya Simba na hapo juu kidogo ni maeneo ya wana Jangwani Young Africans. Nimekutana na wenzangu hapa waendesha bodaboda. Unajua hao ndo watu wenyewe, watu wa mpira.
Kwanza dawa yao imefika. Dawa yao ipo na wanajua. Kila wakilala wanaota. Rangi nyeupe, hakuna mkono wa bilika pale. Pressure hatuna. Na wawe makini. Wawe makini kabisa, wasije wakajifanya ubingwa ubingwa, dakika ya mwisho akapigwa mechi zote, dakika ya mwisho akashangaa wamekosa ubingwa. Sisi habari nao hatuna.
Piga piga piga.
Tajiri kashafika.
Nani huyo tajiri?
Simanji. Mahbub. Mahbub. Mahbub.
Manji.
Mahbub Manji kashafika. Tajiri ambaye hana pressure. Weka hela, weka mpira ni pesa bwana.
Simba timu kubwa, Simba timu bora. Sawa. Hamna mtu ambaye hajui kwamba Simba ni timu bora, ina wachezaji bora, tunalipa mshahara mkubwa. Juma tarehe 3 pale kwa Mkapa lazima wafe zaidi ya goli 3.
Bwana, umemsikia anasema mshahara wanawalipa mkubwa. Na ulimsikia Jakaya akisema juzi, mshahara ndio jambo kubwa sana.
Na mimi nampa nyingine. Alafu nakupa mwandishi wa habari. Najua wewe mzee wa chabo chabo, kachabo chabo miaka 3 wanadai mishahara.
Mnadai mshahara?
Si kweli?
Kachabo chabo, kachabo chabo, alafu kesho kutwa njoo wanadai mishahara. Kachabo chabo.
Bwana njoo.
Kachabo chabo.
Shwari.
Wewe timu gani?
Mimi Yanga.
Wewe ni Yanga?
Mimi Yanga.
Niambie, unatoboa?
Ni hivi, tarehe 3 mguu wa shingo, mguu wa roho. Tunauana hapo. Hatoki mtu. Hatoki mtu.
Zanzibari tu shoot on target ya wana. Shoot on target ya wana kama Zanzibari tu. Forward wao watatu. Wanaelewa ubishi tu.
Bwana, mnaisikia, lakini mnasikia watu wa Yanga wanaposema
Tunawasikia, ni kawaida yao, maneno ni kawaida yao.
Maneno porojo nyingi.
Kawaida yao.
Dakika 90
Mpira uwanjani. Cha msingi mimi nataka kuambia wana Jangwani wajue kwamba wanacheza Simba ni timu bora. Wenyewe wameshuhudia michuano hii Afrika. Timu iliyokuwa inatia wasiwasi ni Simba.
Nakwambia hivi, hawa wavunja nazi sio watufungi tarehe 3. Sawa, washazoea kazi yao kuvunja nazi, ndio maana wanalala hosteli.
Sawa, tushazoea vitanda vya wanafunzi wanalala kule.
Lakini kula nalala madada pale unaposema hiyo hosteli.
Sikiliza, hata ile nani ya juzi ile tarehe 8 walitokea huko huko. Sawa.
Sasa wako Kigamboni kule.
Sasa ndio viti vitanda vyao vile vya kawaida. Sisi nalala hotelini kule la bichi. Wao wanalala nani hosteli.
Nikwambia kitu kimoja. Muulize mwambie kila siku anampelekeaga Chama Mkude viatu, nguo nini anapewa na online wao. Muulize Simba wanaishi kwa mafungu. Wanaishi kwa mafungu.
Bwana, mnaishi kwa mafungu?
Si kweli.
Sio kweli.
Simba sasa hivi kutoka sasa hivi utakuta kwa hotelini. Sawa. Tuna uwanja kule Bunju, wanafanya mazoezi Bunju, ambao wanafanya mazoezi wapi? Wauliza wanafanya mazoezi wapi?
Mimi nataka niulize swali. Aniambie hoteli gani Simba wanakaa? Aniambie hoteli gani Simba wanakaa?
Sina kumbukumbu nzuri, lakini hoteli wanaokaa ni baharini kutoka, ngoja basi usiogope. Sawa. Kule Jangwa ni Cyprus kule.
Mbweni mwambie.
Ndio nakaa wale watu. Sasa tuache hivyo. Sisi tunazungumzia Simba na Yanga Jumaa ngapi? Jumamosi tarehe 3, au sio bwana? Hao Yanga wamepata moyo baada ya Manji kurudi. Sawa? Manji amerudi, aje taifa. Aone Simba tunafanya nini hao watu. Tunapiga goli tatu.
Mbele ya bosi wao, mbele ya bosi wao, mbele ya bosi wao.
Lazima wawafe. Sawa? Na tumewafanya na tarehe ngapi? Tarehe 25 kule Sawa.
Kigoma, Kigoma. Kigoma tunawataka kwa wingi.
Hamna mpira.
Bwana, haya yote ni dakika 90. Tunasema huyu ndio mchezaji wa 12 na hii ndio kazi yake, kushangilia na kuzomea. Kwa hiyo yote kwa yote ni Machi, itakuwa ni Juni 3 katika dimba bora la Benjamin Mkapa. Hakika miamba hii itakavyotikisika, Tanzania, Afrika itasimama. Sports Lady Team Karugira jijini Dar es Salaam.
Nako mkoani Morogoro mambo yanazidi kunoga kuelekea pambano hilo la watani wa jadi, ambapo mwanamichezo wetu Robert Mayungu yeye pia ametembelea moja ya kijiwe na hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
Kuelekea Julai 3, mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga. Hapa nipo katika kijiwe maarufu sana hapa manispaa ya Morogoro. Hiki ni kijiwe cha eneo la Masika ambapo nakutana na mashabiki kuzungumzia pambano la tarehe 3 mwezi wa 7.
Mchezo wa tarehe 3 Yanga kwa kweli wasijifariji kurudi Manji. Kipigo kiko pale pale kwa sababu timu ya Simba kama unavyoiona iko on fire. Japokuwa wenzetu Yanga kikao chao cha jana wanadai Manji karudi, lakini mimi hatutii pressure Manji kurudi kwake. Sisi Yanga kuwafunga ni kama nyumbani tu.
Kusema kweli, kwa ile mechi jinsi ninavyoiona mimi, kidogo kipindi cha kwanza itakuwa ngumu, lakini matokeo yatapatikana kipindi cha pili. Nadhani Yanga tutapata matokeo mazuri, tutafunga Simba goli moja au goli mbili ataingia.
Nafikiri tutegemee mchezo mzuri, lakini sina wasiwasi na timu yangu. Timu yangu iko vizuri, ina wachezaji bora kwa sasa hivi. Yaani unapozungumzia wachezaji bora basi kwa Tanzania unawapata Simba, huwezi kuwapata kwenye timu nyingine yoyote. Yaani kipigo kiko pale pale. Cha kuwaambia mashabiki wa Yanga au viongozi wa Yanga, msiingize timu yenu uwanjani. Kama mlivyokimbia tarehe 8, basi na sasa hivi mrudie tena yale yale yalotokea tarehe 8, msirudi tena uwanjani. Manake mkiingia uwanjani tu kipigo ni kikubwa. Kipigo ni kikubwa, kipigo cha aibu.
Simba na Yanga ni timu ambazo zisizotabirika. Lakini ni kwamba ile timu iliyo nzuri zaidi ambayo huwa mara nyingi katika matokeo yao ndio inayofungwa kupisha ile timu ambayo haina tegemezi. Lakini Yanga huwa mara nyingi wanapokuwa wanacheza timu ambayo ilo ngumu ndipo wanapokuwa bora zaidi. Mimi katika muono wangu timu yangu haina wasiwasi, inashinda.
Kile kipigo ambacho wamekiogopa tarehe 8 ndicho watakachokipata tarehe 3. Kwa hiyo Yanga ni watoto wadogo kwa Simba. Simba sasa hivi imejipanga, kila idara wako kamili. Kwa hiyo mwingine wa kuweza kumwingilia pale hayupo, hata wakaje namna gani, lakini Simba lazima ishinde tarehe 3, si chini ya goli 3. Hii Simba iache kama Simba. Simba hatujasajili, hatujaondoa kama walivyoondoa jana. Mwaka jana wameondoa 17. Mwaka huu wanataka kuondoa 8 ili wasajili upya, wataipata wapi? Simba waiache kama Simba. Simba nimekwambia kwamba Simba kipigo cha tarehe 8 walichokiogopa ndio watakachokipata tarehe 3. Hiyo bila ubishi.
Siku zote tunasema kwamba mwamuzi mkuu ni dakika 90. Kwa hivyo tusubiri tuone tarehe ifike na pambano hili lichezwe. Kutoka katika kijiwe hiki hapa manispaa ya Morogoro katika eneo la Masika, naitwa Robert Mayungu wa Azam Sports.
Huko mkoani Lindi, Mohamed Nyaulingo katika pitapita zake amekutana na baadhi ya mashabiki wa Simba na Yanga.
Na kama ambavyo nafahamu timu hizi mbili zimekuwa na umaarufu sana hapa nchini Tanzania, lakini Afrika Mashariki kwa ujumla wake. Haichagui wanawake, wanaume, wazee na hata watoto. Na hapa ni mkoani Lindi, mimi ni Muhammad Nyaulingo nakutana na mashabiki wa Simba na Yanga waweze kutueleza ni kwa namna gani wanautazama mtanange wa tarehe 3. Dada, mambo?
Poa ndugu mwandishi.
Umependeza.
Kawaida sisi wana Simba. Yaani hayo mambo hutakiwi kuumiza kichwa kabisa. Sisi wana Simba ni kawaida yetu. Tarehe 3 bwana. Wananchi wajiandae. Umeona zile tatu tatu ambazo uwaga tumezipiga tulivyoupiga piga hapo, hizo tatu tatu za kawaida hizo. Hizo tatu tatu ambazo tumezipiga piga hapo. Sasa ile itakuwa ni zaidi. Yaani wazichukue zile tatu tatu alafu wazidishe mara tatu, kitu ambacho watakipata hawatakaa waamini. Sasa sisi tunataka tuwaambie kwamba sisi ndio Simba wa kimataifa, ndugu mwandishi. Sijui unanielewa vizuri.
Patapata.
Wa kimataifa. Yaani sisi pale tunakwenda kuonesha vile viwango vyetu ambavyo sisi kama Simba tumevizoea. Zile pointi zile zinaweza zikajaa. Sasa hivi tuko 73. Tulia hapo. Utaamini. Kinanipa matumaini kwa sababu naifahamu klabu yangu ni kubwa, inaongoza kwa anyway.
Kwa hiyo wananchi wanakaa.
Sio kukaa tu na kulala.
Lakini si tu kitaumana na waonea huruma sana mashabiki wenzetu wa Simba.
Yaani swala la Simba kufungwa hilo halina mjadala, mjadala wake tulishaufunga.
Swala sisi sasa hivi tunajadili hapa ni kwamba tunamfunga goli ngapi. Swala la kwamba kufungwa hilo sisi hatujadili tena. Kufungwa lazima afungwe, lakini mjadala upo ni kwamba atafungwa goli ngapi. Na tuseme Yanga sisi ni mabingwa wa kucheza huu mpira.
Mpira ndani ya uwanja tutaucheza na nje ya uwanja pia mpira umeshachezwa.
Na uhakika 100% tunakwenda kushinda mchezo wa Julai 3. Kwanza ubora wa kikosi, lakini pia mbinu za mwalimu, lakini pia matumaini mengine nayatoa kutokana na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kwenye klabu yetu ya Yanga.
Tutawafunga Yanga magoli haya 4. Moja anafunga Boko, kuna goli la Miquissone pale, kuna goli la Chama, alafu kuna goli la Kapombe. Magoli haya 4.
Kwani nyinyi Simba mbona kama mnawatisha tisha hivi Yanga?
Hatuwatishi. Wewe kwanza kutufanisha Simba na Yanga ni dhambi kubwa sana. Ni tukio baya mno.
Wote mko kwenye ligi.
Sasa nani kwanza tukiwa kwenye ligi nani anaongoza point? Nani? Sema mwenyewe mwandishi, nani anaongoza ligi?
Yule mwingine nani?
Nani mtaje?
Yule mwenye nani? Mwenye nyekundu.
Ehe. Na hatutaki mchezo. Aje Manji aje nani? Hatutaki mchezo na nyinyi. Kwanza msituzoee mashabiki wa Yanga.
Mimi na wewe hatufahamu, tuweze kusubiri dakika 90 Julai 3 ndio zitatuambia ni mnyama Simba anaibuka na ushindi ama Yanga Sports Club. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Uhondo huu wa Simba na Yanga utaupata ukilipia kifurushi cha Azam TV cha mwezi kwa shilingi 20,000 pekee, na kwa wale ambao wapo mbali na runinga ama uwanjani, basi tazama burudani zote kiganjani mwako kwa kutumia ama kupitia app yetu ya Azam TV Max. Lipia mapema kuepukana na usumbufu na uweze kufaidi burudani maradufu. Kwani wao wanasemaje? Sisi tunasema Azam TV, burudani kwa wote. Tarejea hapa. Karibu, tumerejea tena hapa katika Mshike Mshike Viwanjani. Maboresho ya uwanja wa Lake Tanganyika huko Kigoma ambao utatumika kwa mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports yanaendelea kushika kasi, na Julai 25 vigogo wa soka la Tanzania Simba na Yanga watamenyana kutafuta bingwa wa ASFC msimu huu. Jacob Ruvilo anakuja na taarifa zaidi.
Ni katika uwanja huu wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma, uwanja ambao tarehe 25 nyasi za hapa zitawaka moto. Hii inamaanisha ni mpambano mkali baina ya watani wa jadi baada ya kuvuka hatua ya nusu fainali, na maanisha Young African pamoja na Simba Sports Club.
Yaani kijani kwa sababu wiki iliyopita ulikuja hapo wakuta uwanja kama una njano fulani. Kipindi kile ilikuwa tujamwaga mbolea.
Kwa hiyo juzi kati hapa tumemwaga mbolea na hii kijani unaiona hapa ina maana tayari tushamwaga mbolea ya kukuzia nyasi hizi. Huo mwezi unaokuja kwa sababu kwa mabadiliko haya ibakia visehemu vidogo ambavyo unaviona hapa vyenye kipara, lakini naamini wiki moja mbele, wiki mbili vipara hivi vitafungwa na itakuwa tayari kabisa, uwanja uko tayari kwa sababu ya kuchezewa.
Kwa nyakati tofauti kulikuwa kuna shida kidogo, mkawa mnalalamika maji na nini, kwa maana ya mfumo huyu huyu na nini. Hali ikoje kwa sasa hivi, maji yanatosha?
Naamini hili swala limeshughulikiwa na viongozi kwa sababu walikaa. Swala la maji sasa hivi limekuwa sio tatizo sana, kama unavyoona uwanja unamwagiwa, unapata maji kwa wakati. Naamini tutegemee mafanikio.
Lakini moja kati ya maeneo ambayo unaweza ukaangalia yanang'aa ni maeneo ya mashabiki kuketi kushangilia timu zao siku hiyo. Ukiangalia upande wa kulia kwangu hapa nyuma utaona vijana wakiendelea kupaka rangi. Rangi inayotamalaki hapa ni nyeusi, njano na kijani.
Tuko tunapiga rangi hapa toka sasa hivi, tuna siku ya 4 tunasafisha rangi hapa katika maandalizi ya Simba na Yanga. Na tunatarajia ndani ya wiki ijayo tutakuwa tumeshamaliza.
Tazama katika vyumba vya kuvalia nguo penyewe ndipo ambapo bado mambo hayajaanza, lakini ukumbuke tayari kwa maana ya katibu mkuu wa chama cha mpira KFA Kigoma hapa Omar Gindi alitujuza takriban wiki mbili zilizopita kuwa swala zima la vyumba vya kubadilishia si tatizo sana, kwa sababu kila kitu kipo, na huenda wao wanawaza sana kuhusu pitch, kwa sababu kama kila kitu kipo maeneo ya mizunguko ya nje ya pitch, kuna uwezekano wa kila kitu kuwa kimekamilika ndani ya siku 7. Kwa hiyo kinachotazamwa zaidi ni eneo hili la pitch ambalo unajaribu kuona namna ambavyo harakati zinaendelea kwa kiasi kikubwa kama ambavyo nimekupitisha. Tangu mwaka 1980 uwanja huu kuzinduliwa na hayati baba wa taifa, rais wa kwanza wa Tanzania hayati JK Nyerere. Na sasa Simba na Yanga kwa mara ya kwanza kwa wakati mmoja zikikanyaga hapa, kwa nyakati tofauti zimewahi kukanyaga hapa. Jacob Ruvilo, Azam Sports, Kigoma.
Uongozi wa klabu ya Biashara United Mara umeingia mkataba na kampuni ya Galaka Sports and Trading Macron Tanzania wa utengenezaji na usambazaji wa vifaa vya michezo vya klabu hiyo kwa kipindi cha miaka 3 kuanzia msimu ujao wa ligi. Augustine Mgendi na taarifa ya kina.
Mkataba huo unaelezwa kuwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 200, hatua ambayo inaonyesha kupiga hatua na mafanikio makubwa kwa timu ya Biashara United Mara katika eneo hilo, kwani thamani ya jezi za msimu uliopita na msimu huu ni zaidi ya shilingi milioni 15.
Ukiangalia ni hatua kubwa sana, na hii inatafsiri namna gani ambavyo brand ya Biashara United sasa inakuwa, brand ya Biashara United sana imepanuka, brand ya Biashara United Mara imeweza kujiongeza kwa kiasi kikubwa sana. Mashabiki wa Biashara United Mara popote walipo, sasa tuwe na imani na tuamini katika hiki kipindi tunachokwenda cha msimu 2021-2022 tutakuwa na jezi zenye ubora, tutakuwa na skafu, tutakuwa na kofia, tutakuwa na sendozi, tutakuwa na mabegi, tutakuwa na jackets, yote haya kwa mujibu wa mahitaji ya klabu yetu.
Kwenye kuweza kukubaliana makubaliano ya mwisho. Kwa hiyo mimi niwapatie pongezi, na wao tunawaomba waendelee kujitahidi kuhakikisha ili wafanye vizuri zaidi, ili iwe chachu katika kutafuta kwa watu wengine ili waweze kuingia katika klabu yetu.
Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Galaka Sports Suleiman Abdulkarim anasema mashabiki na wapenzi wa timu ya Biashara United Mara wawe na imani kubwa. Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Galaka Sports Suleiman Abdulkarim anasema mashabiki na wapenzi wa timu ya Biashara United Mara wawe na imani kubwa na kampuni yake, kwani kwa sasa wamejipanga vyema kuhakikisha Biashara United Mara inazidi kung'ara.
Biashara United Mara kutupokea kwa mikono miwili na wametuonyesha upendo, na tuko tayari kuwatengenezea vifaa yenye ubora zaidi za wachezaji na pia jezi za washabiki, ili wakivaa wenyewe watasikia raha na wataona kama kweli Biashara United wamevaa jezi yenye thamani kubwa.
Hii ni mara ya tatu kwa timu ya Biashara United Mara katika utengenezaji wa jezi zitakazotumika katika msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2021-2022. Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Kozi ya siku 4 ya waamuzi na walimu wa soka kwa watu wenye ulemavu imeanza rasmi hii leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Lengo likiwa ni kuwapa uelewa, lakini zaidi kuwafunza mchezo huo wa soka. Alex Mkeyenge anasema yeye ni mkurugenzi msaidizi idara ya michezo kutoka Baraza la Michezo la Taifa. Anasema mafunzo haya yana faida kwa washiriki ambao watakuwa ni wasimamizi katika mashindano yatakayoandaliwa hivi karibuni.
Kimsingi hapa watakwenda kujifunza kozi mbalimbali. Tumeanza na saikolojia ambayo saikolojia ya michezo na saikolojia ya watu wenye ulemavu ambayo nimeifundisha mimi mwenyewe, kutaka kuwaona kwamba treatment inakuwaje ili mwalimu ajue kwamba ninapodili na watu wa namna hii natakiwa kuwafanyia nini ili aweze kupata nafasi waweze kumuelewa vizuri. Lakini kutakuwepo na kozi za masomo mbalimbali. Na baada ya masomo haya tunatarajia kwamba watapata cheti ambacho kinatambulika kitaifa na kimataifa, kwa sababu chuo chetu cha Malya ni chuo pekee katika
Dirisha la usajili wa mbio za Rock City Marathon zinazofanyika kila mwaka huko Mwanza limefunguliwa rasmi hii leo kwa msimu wa 12 kwa mbio hizo ambao utafanyika Oktoba 24.
Kwa saikolojia.
3, 2, 1. Tupige makofi mengi.
Ni shughuli ya uzinduzi wa mbio za Rock City Marathon 2021 jijini Mwanza.
Mbio hizi zinafanyika kwa mara ya 12.
Na safari hii si watoto wala watu wazima, kila mmoja atakimbia kulingana na uwezo wa mapafu yake.
Mbio za Rock City Marathon pia zinahusisha makundi mengine ambayo ni pamoja na mbio za kilomita 10 kwa wanaume na wanawake, kilomita 5 kwa ngazi ya corporate na wenzetu wenye ualbino pamoja na watoto wenye umri kuanzia miaka 7 ambao nao watakuwa na mbio yao mwaka huu ya kilomita 2.5.
Mbio yetu ya mwisho kwa siku ya leo, kwa yani ya kuieleza siku hii ya leo, ni mbio ya kilomita 21 ambayo ndio event kubwa ambayo na hizi nyingine nilizozitaja ni supporting events. Hiyo ni kilomita 21. Kwa mbio hii ni mbio yetu ya wenyeji wa Mwanza. Nikiwa na maana ya kwamba tukithamini kwa sababu inafanyika Mwanza, watu wajitokeze kwa wingi ili tuweze kuwavuta watu wengine.
Lengo ni kuhamasisha utalii, ambapo watu zaidi ya 2000 wanatarajia kushiriki mbio hizi.
Mbio hizi pia zinalenga kutangaza utalii wa ndani kwa kupitia michezo sambamba na kupinga mauaji ya ndugu zetu wenye ualbino.
Mkuu wa wilaya ya Ilemela Hassan Masala ndiye mwenyeji wa mbio hizi.
Mimi binafsi naahidi kwamba nitashiriki kikamilifu kwenye mbio hizi zinazotarajiwa kufanyika Oktoba tarehe 24 mwaka huu, na zaidi pia nitaendelea kuwa mdau mkubwa katika kuhakikisha waandaaji wa mbio hizi zinafanikisha adhma ya kuanzishwa kwake.
Maandalizi yamekamilika na dirisha la usajili li wazi. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe, asante na usiku mwema.